Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khatibu wetu wa leo si mwingine ni shekhe wetu Sheikh Shakur kutoka nchini Burundi. Ni mmoja wa mashehe wakubwa katika nchi ya Burundi, shekhe msomi, mwanasharia mwenye digrii ya sharia ya dini, aliye graduate au akatakharaj katika chuo kikuu kilichoko mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh, ni Jamiatu al-Imam. Shekhe ameongea mengi na yote yalikuwa mazuri. Mimi nikokoteze moja tu la mwisho, salamu na wasia na nasaha alizotuachia wa Tanzania katika kuchunga amani na usalama. Kisa alichokitoa cha risasi kurindima katika eneo la Buyenzi, katika eneo la Buyenzi, zilirindima huko mji mwingine Bwiza, risasi zilikuwa zikirindima Bwiza, yeye akiwa ni Buyenzi. Kutoka Buyenzi kwenda Bwiza ni kitambo, sio karibu kihivyo. Na mimi alhamdulillah kote nimefika kidawa. Shekhe, kisa alichokieleza cha mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13, namna vita vilivyokuwa havina huruma, mtoto risasi kumpiga na kufariki dunia pale pale. Shekhe mwenyewe kupagawa, risasi zimemkimbiza, hajui anaenda kulia kushoto. Mwenzake Shekhe Bizimana anamzuia usiende kokote. Palifika pahala vita vilipochachamaa katika nchi yao, waliambiwa mwisho kutoka nje saa 1 usiku. Swala tatu zinaswaliwa kwa pamoja, swala ya maghrib, swala ya isha na tarawih kwa pamoja. Sisi leo wa Tanzania tunajiachia kwa mapana na marefu. Ukienda hapa kwa Masangati mpaka saa 8 usiku chipsi za kumwaga. Ukienda mtaa wa Yombo pale chipsi, sijui wauzaji wa vyakula mbalimbali wa kumwaga. Hawa wanajua thamani ya amani kwa sababu yaliwakuta katika nchi zao. Sisi wa Tanzania haijawahi kutukuta, na ndio maana tuko tayari kusema kipindi kama hichi cha siasa, kipindi kama hichi cha uchaguzi, kuna wajinga wajinga, naam, nawaita wajinga kwa sababu ujinga si tusi, ujinga ni sifa ya mtu kutokuwa mwerevu. Kuna wajinga wajinga wanasikika wakisema mwaka huu damu lazima imwagike. Muulize damu ya nani? Bibi yako atasema hapana. Mama yako mzazi atasema hapana. Shangazi atasema hapana. Damu ya nani sasa? Anataka kuwatoa Watanzania muhanga na kafara, yeye familia yake anaificha nyuma. Waislamu na Watanzania, tembeeni mkajionee athari ya vita katika nchi mbalimbali, Burundi, Rwanda na Kongo. Nilikuwa mara ya mwisho huko Kongo, nilikuwa mara ya mwisho Burundi. Watu wa Kongo wakaja kunialika kutoka katika mji wa Uvira, walinifuata mpaka pale nilipo. Sisi watu wa Kongo tumekukosea nini? Unakuja sana Burundi, hutaki kuja Kongo.
Nikasema mimi ni mtoto wa Dar es Salaam, hapa nishajua kinachoendelea. Waliniambia kwetu sisi amani ipo. Umeelewa? Washazoea, washazoea. Kwetu sisi amani ipo. Nitawajibu, nikakaa na mashehe hao, mnasemaje? Mashehe wakaniambia, shehe, tutakupa kisa kimoja kifupi tu kuhusu Uvira. Watu wanafanya kazi Uvira, kuja kulala, wanakuja kulala hapa Bujumbura, hapa laliki usiku, hakuna amani. Sikuenda. Leo baadhi yetu vijana mnaojifanya mmedata na kujizima data, mnashawishiwa na wanasiasa, mwaka huu lazima kieleweke, mwaka huu lazima kinuke. Utanuka wewe, sisi hatutonuka. Semeni amini. Lazima damu imwagike. Ukimsikia mtu yoyote anayewania nafasi ya udiwani, ubunge, uraisi, anatamka wazi, anasema mwaka huu lazima damu imwagike, Watanzania huyo hawafai, Watanzania huyo hawafai, huyo ni madamu damu, na sisi hatutaki mtu madamu damu. Kuweni makini sana, msitumike vibaya katika kuharibu amani ya nchi. Mwaka 2014 nilikuwa nchini Rwanda, jijini Kigali kidawa. Nilipelekwa katika jumba kubwa la maonesho, ndani yake wameweka mifupa ya wanadamu, miguu, mikono, kichwa, fuvu, wameweka kama eneo la makumbusho. Wenye Rwanda kila weekend wanaenda kutembelea mafuvu, mifupa ya maiti zao, ili hali hawajui ni fupa la baba au bibi au mama. Mimi nikaingia na watu wangu, marufuku kuingia na kameramani, lakini kwa heshima yetu wakasema nyinyi ni wageni na ni mara ya kwanza viongozi wa dini wanakuja kutembelea eneo hili, ingieni na kamera zenu murekodi, muambie Waafrika athari ya vita katika nchi. Wallahi tulikuwa tunaonyeshwa ili fuvu lina tobo, ili huyu kafa kwa risasi, vichwa limebaki fuvu, kichwa peke yake, hili lina ufa, huyu kapigwa shoka, ukapigwa panga. Pahala ambapo watu wote walishindwa kujizuia, aliyeshika kamera katupa kamera kwa kilio, anaitangaza analia, sisi sote tukawa tumeblow. Tulipopelekwa katika chumba cha nursery school, wanafunzi wa baby class, wallahi wa billahi wa tallahi, na apa na Allah shahidi, na maneno yangu haya ayaandike katika faili langu la siku ya Kiyama. Chumba cha nasar, chumba chote kimechafuka na damu na usaha. Hapa nini hapa sasa? Tunauliza hiki nini? Tunaambiwa wauaji walikuwa wanawakamata watoto wa nasari miguu, alafu wanawapiga vichwa vyao kwenye ukuta. Mpaka leo athari zipo. Serikali ya Rwanda inasema hakuna kufagia wala kupiga deki wala kupiga rangi, acheni kila mtu aje aone athari ya vita. Hamkuwahi kusikia ninyi wa Tanzania kisa ambacho kimetrendi sana Tanzania, kati ya Rwanda au Burundi, sina hakika. Mama mmoja ana watoto karibia watatu wanne, anashindwa kuwabeba wote, kapagawa, akaamua ondoke na mmoja tu. Amekimbia karibia kilomita kama 10 au zaidi ya 10, kafika pahala sasa anapumzika, anaona sasa kidogo pana amani. Tahamake anaangalia mtoto wake, kumbe paka, sio mtoto wake. Muda wote akashikilia paka, na paka alipokuwa ni mtoto wa mjini, katulia tuli, hajasema chochote, hamna nyau wala babake nyau. Paka mwenyewe anajua mziki leo ni mnene. Mama anaangusha kilio na nimewakosa wote, nilimbeba mmoja kwa sababu angalau niwe na mtoto mmoja. Wallahi Vya kimbari. Ananiambia shekhe, hapo nilipo mimi sina baba, sina mama, sina makaka, sina madada, sina baba wadogo, baba wakubwa, familia yangu yote imeteketea, nimebaki peke yangu, nalazimika kuoa wanawake wanne nizae kwa wingi. Wewe leo unajifanya umedata kwa sababu ya nani? Eti mgombea wako. Mgombea wako babako wewe anakusaidia nini huyo? Wanasiasa wengi wao ni waongo, wengi wao wanawatumia tu, wakishaingia madarakani kwichi na hii hawakujui kwa lolote. Angalieni kipindi hicho wanapotudanganya, wanachonga barabara zetu ili wapate kura. Sisi tunataka vumbi hapa, tupigeni lami ili tujue kweli kama nyinyi wa kweli. Mnadanganywa tu, unapambana eti mwanasiasa wako ashinde. Wallahi, amani ya nchi hii ina umuhimu mkubwa kuliko vyama vyote vya Tanzania, kuliko wagombea wote wa Tanzania. Sheikh Shakur ana uwezo wa kuelezea thamani ya amani. Eneo lao la Buyenzi palifika pahala anayeingia Buyenzi imekuwa man dakhalahu kana amina, anayeingia Buyenzi anapata amani. Eneo la Waislamu, kila barabara kuna msikiti. Hii ni barabara ya mtaa wa Boko, hii ni Boko kuna msikiti, Mombo kuna msikiti, Wireless kuna msikiti, kila barabara kuna msikiti. Sheikh anatoka barabara ya 17 ni msikiti wake huyu. Sasa sisi lazima kama Waislamu tutapambana kupaaza sauti zetu kuambia Waislamu na Watanzania, msiache mbachao kwa msala upitao. Uchaguzi ni zoezi linalokuja kwa miaka 5 mara moja. Usikubali kupoteza amani ya nchi hii. Mfikirie mama yako mzazi, mfikirie shangazi yako, mfikirie mama yako mdogo, wafikirie wazazi wako kijijini, pakinuka watakwenda wapi? Na vita ni vita na havina adabu. Na shetani akiona pameshaanza kuwaka anachochea moto. Tanzania ni nchi inapigiwa mfano na watu wote. Nilikwenda Msumbiji, kilomita 2000 nzima natembea kwa gari, kulia kushoto, hakuna restaurant, hakuna sehemu ya kula vyakula. Tulibeba vyakula vyetu, tunafika pahala tunatulia porini, tunakula kidogo, njaa kali, tunasonga mbele. Wallahi na hapa kilomita 2000 njia hii ya kusini, niliingia sehemu panaitwa Mwenga, tukaingia na Ngade, tukafika mpaka Mocímboa da Praia, tukafika mpaka Pemba. Msumbiji pana pahala panaitwa Pemba, tukafika mpaka Nampula. Kutoka Tanzania mpaka tunafika huko Mocímboa da Praia, kilomita 2000 hakuna chakula, hakuna mama ntilie wala nani. Toka hapo nenda Morogoro wewe, kila ukipita kona tu mazagazaga kwa sasa. Wewe unaona kwamba hapana, hapana. Usitegemee kwamba ataingia mtu fulani hapa kutuongoza ataleta muujiza, pesa za kumwaga. Hapana, maisha ni haya haya, kama yatabadilika yatabadilika kidogo, na mwisho wa siku mgombea hatoi riziki, anayetoa riziki ni yule aliyekuwa mbinguni, akasema wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun, na riziki zenu ziko mbinguni na yale mnayoahidiwa. Angalieni nchi sasa hivi inavyobadilika. Angalieni, kila rais anapokuwa Muislamu choko choko ni nyingi. Na kuulizeni uongo kweli? Na kuulizeni uongo kweli? Kila rais anapokuwa Muislamu, maaskofu anasema huyu kasema, rais anakosolewa, na nyinyi wavivu wa kufikiri, baadhi yenu mnakubali kwamba Muislamu hawezi kuongoza. Kweli bwana, anazingua, nchi imeharibika. Unatengenezewa mazingira na wewe unakubali mazima mazima, kumbe hujui ni tusi kwa Waislamu wote. Mzee Ali Hassan Mwinyi alipoingia nchi hii ilipatikana nafuu au haikupatikana nafuu? Mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa huyu hapa mimi. Mzee Ndevu, unamwona huyu mzee? Hebu njoo hapa, mimi ndo kakako nakuamrisha, njoo hapa. Mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa huyu. Mzee Shabani Masudi maarufu Mzee Ndevu, mwenyekiti wa msikiti wa Makuchi. Wakati wa Nyerere alikuwepo huyu. Nyerere anaondoka anaingia Mwinyi.
Unasema
Tunavaa viatu kanda mbili za mipira ndio tunatembea nayo. Ukikamata na makilipo unakamatwa.
kamatwa na ndara
Ndara hamna, unavaa mpira gani? Unatengeneza kwa Masai.
mpira wa gari hata senta nini, senta mgogo kama sijakosea kichwa kwa hicho, kama nimechapia basi ndio hivyo. Waislamu nanielewa, mnielewe? Kaingia Mwinyi katukanwa, kaingia Mkapa katukana sana, uongo. Katoka Mkapa kaingia Kikwete katukanwa sana. Rais anachekacheka, Rais Brazameni karibu nchi, kaingia Magu. Mlimsikia askofu hata mmoja akipiga kelele? Na kuulizeni nyinyi mlio data mkajizima data, wakati wa Magu mambo si yalikuwa magumu sana. Kuna mtu alinyanyua ulimi wake? Kuna waandishi wa habari walikuwa wanaweza kusema lolote? Bunge lenyewe live hakuna. Uongo kweli? Watu walitulia. Kaingia Muislamu, maneno mengi, na nyinyi mnakubali. Hatutaki kusema, tuna uwezo wa kuchambua mambo katika nchi hii, lakini sisi tukatukwambieni tu, nendeni mkatafakari, kwa nini Muislamu akiongoza shida ni nyingi, yani anatukanwa sana, anakosolewa sana, na tofauti na anapokuwa asiyekuwa Muislamu. Na kuulizeni, wakati wa Kikwete, wakati wa Magufuli kulikuwa hakuna utekaji? Kulikuwa hakuna utekaji? Si maiti ilikuwa ikiokotwa kwa bichi hapa na viroba? Kuna mtu alisema chochote? Si waliufyata wote? Kaingia Muislamu, tatizo. Maana yake Muislamu hatakiwi kuongoza katika nchi hii, na hiyo haikubaliki. Muislamu ataongoza. Tumeelewana eh? Kwa ujumla sasa, msishabikie siasa ambayo hamwijui. Wenyewe wanasemaga siasa ni mchezo, wanasemaga wenyewe, waacheni na mchezo wao mchafu wakaoge na uchafu wao wachafuke, si tukae tuwatazame. Anaye atakaye kuja na sera ya umwagaji wa damu, sera ya kwamba mwaka huu itakuwa lazima mauaji, huyo tusimkubali. Sisi tunahitaji amani, sisi tunahitaji amani, hatutaki zaidi amani. Sheikh ametuhusia wasia wa dhahabu kuhusiana na umuhimu wa amani. Sheikh Obo juu wiki iliyopita tulikuwa naye Chanika, alitueleza Kenya yanayotokea wakati mwingine vijana wanaingia mpaka bungeni, bunge linavamiwa. Hamjawahi kuona? Nyinyi mnaona sawa hilo? Namalizia, wanawachuoni wa Kiislamu wanasema wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, moto mkubwa chanzo chake ni cheche ndogo. Cheche ndogo zinazoanza kujionyesha katika nchi hii, tuhakikishe tunazidhibiti mimi na wewe, ashinde mwenye kushinda, kishinde chama kitakachoshinda. Mimi na wewe mkono hautoenda kinywani mpaka tufanye kazi. Uongo kweli? Kwa hiyo usitegemee kama kuna mtu atakupa hela. Huko nyuma alikuwa mgombea mmoja kuna kwambia nikichagua nawajazia pesa mfuko huyo Trump hawezi na hela zake zote. Tumeelewana Waislamu? Nikisema hayo sina maana kwamba eti labda mimi ni mshabiki wa chama fulani. Hapa nimekutajia chama cha mtu hapa. Hapa nimekuambia nichague mtu fulani hapa. Hapa mimi mtu ungane kuhubiri amani na kuhakikisha mama zetu, dada zetu, shangazi zetu wanaishi salama salmini. Mwisho nauliza, waandishi wa habari, geuza kamera, wachukue na msichukue mimi. Mwisho nauliza, mwenye pasipoti mkono juu. Allah anakushuhudia, mwenye pasipoti mkono juu. Hao ndio Watanzania wengine hata cheti cha kuzaliwa hatuna. Kwa nini hatuna mpango wa kusafiri? Mwanangu mimi sina haja kutoa NIDA, sina haja kutoa cheti cha kwenda, inategemea kwenda mimi bana wa ukae Mkuranga, Kisemvule kuna cha bure, sharti ule lazima mwenye mule Temeke, Kariakoo imeishia. Wangapi na pasipoti mkono juu tena? Wanahesabika. Haya, nyinyi mliobaki na pasipoti hakuna, kikinuka mtasafiri vipi? Na mtaenda nchi gani? Akili kichwani mwako, message sent, ujumbe umefika. Tupambanie amani. Uislamu ni dini ya amani. Sheikh atumia hadithi ya Mtume, atakayepewa mambo matatu kapewa amani.
Kapewa dunia nzima. Atakayepewa mambo matatu kapewa dunia nzima. Shekhe katuambia, Mtume kasema, atakayepewa amani jambo la kwanza, na atakayepewa afya njema jambo la pili, na atakayepewa chakula cha siku jambo la tatu. Huyo kapewa dunia nzima. Ukikaa mashehe unazingua, wanaulilia amani bila haki. Haya, haki maana yake nini? Haki maana yake nini? Hizi kelele za sasa hivi katika nchi ya haki, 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 haki za nini? Za Waislamu. Haki yako wewe Muislamu, haki za wanasiasa. Jiongeze wewe Muislamu, hawezi kuwa mjinga. Haki zinazopigiwa kelele hapa ni haki za wanasiasa. Kila mmoja ana joto, anataka kushinda. Leo unakaa unapiga kelele haki, haki. Dai haki za Waislamu, acha kudai haki za wanasiasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.